Hii ni KB TV Online. Baklasi.
Kilichomkuta msanii Harmonize, msanii kutokea nchini Tanzania ambaye anafanya vizuri kwenye industry ya muziki, watu wanazidi kumwongelea mambo mengi tu, na hiki ndicho kilichomkuta baada ya kuposti yupo na private jet, na huku kwenye ukurasa wake wa Instagram akiandika kuwa "It's about who girl big private jet, not music anymore." Konde Boy akaweka kibendera cha Tanzania. Baada hapo akaongeza kimoji cha one. Na baada ya kuposti hizi hapa ni moja kati ya comment ambazo alikutana nazo na watu waliandika mambo mengi tu kwa kumwongelea msanii Harmonize. Kuna moja kati ya wasanii maarufu sana ni Meja Kunta aliandika kuwa Mzee Konde, akaweka emoji kama vya motomoto. Na Mwijaku akaandika kuwa pull up mzee baba, expensive life wataisoma wenyewe. Na kuna wengine waliongea mengi tu. Kuna huyu hapa ambaye aliandika eti Kiingereza kwa eti gani anaweza akaperform London, we shindana na Kajala mziki uwezi, broken English. Na kuna moja kati ya comment ambayo tulikuwa kuisoma kwa kuna ambaye aliandika afu Baba Levo anasema hiyo Aviota alilipiwa na mama. Sijui kwa ni kweli, kwa sababu maneno ni mengi, mashabiki wanaongea kila mtu na kwake na comment ni nyingi. Kuna ambaye aliandika kuwa kwenye comment nyingine hapo, huyu aliandika na hakika hiyo jeti akipanda Kajala itaruka, ila Aviota akacheka. Wanataka kumaanisha kuwa private jet ambaye Konde Boy alionyesha ni kuwa ni ndogo, ndio maana huyu anaandika kuwa Kajala akipanda basi haitoruka. Na kuna huyu hapa aliandika kuwa sasa na Kiingereza chako mpaka sasa kimekufikisha sehemu gani ama kimekusaidia nini kwenye mziki? Mbona upo vile vile, umegeuka Mkenya wewe bana? Kuna mambo mengi tu wameongelea na ndo hayo, na kuna mengine ambayo bado hatukwenda kuyasoma kwa sababu comment ni nyingi kwa ajili ya msanii Harmonize, yani Konde Boy Mjeshi. Na hii hapa ni Kaka Benja TV. Kwa taarifa zaidi subscribe YouTube channel yetu Kaka Benja TV, follow us on Facebook, Instagram, TikTok, X or Twitter Kaka Benja TV.
Hii ni KB TV Online. Baklasi.
Ni yetu so.